Hello guys, morning again. Hii ni Dublin, Georgia. Utaona imekuwa nzuri napendeza. Na leo bwana, nataka niongee kitu kimoja ambacho nahisi kwangu mimi ni very crucial topic. Ni topic ambayo inawagusa Waafrika wengi ambao wanakuja Ulaya, wanakuja Marekani kutafuta Canada na hizi nchi zote ambazo zinakuwa zina uchumi mzuri kulinganisha na nchi zetu za Kiafrika ambazo tumetoka, uchumi mdogo, si ndivyo? Tatizo nataka kuliongelea leo ni tatizo la kifedha. Umeona? Tatizo la kifedha limekuwa linatusumbua sana Waafrika wengi sana tunaokuja Marekani au tunaokuja Ulaya. Tatizo la kifedha kivipi? Tatizo la kifedha kwamba tunashindwa kucontrol pesa zetu, tunashindwa kucontrol uchumi wetu. Mwisho wa siku tunajikuta tunaanza baada ya miaka kadhaa ya kufanya kazi Ulaya na kujituma Ulaya, tunarudi katika square zero. Ndio maana unakuta kuna watu wanarudi mwisho wa siku Bongo, wanarudi Kenya, wanarudi. Sio kila mtu, kuna watu very smart, umeona, mpaka wanazeeka huko wamefanikiwa, mpaka wanajifia, wamefanikiwa, wanarithisha pesa zao watoto wao na wajukuu zao. Lakini kuna watu vijana wengi tunawaona wanarudi nyumbani wanakuwa shilingi 10 hana, na mwisho wa siku anaingia tu kwenye madawa, anakuwa teja, anaambiwa watu wanamnyoshea vidole, jamaa alikuwa Ulaya huyo, jamaa alikuwa wapi huyo, jamaa alikuwa South huyo, South Africa, jamaa alikuwa London huyo, umeona vitu kama hivyo.
In 1,000 feet, slight right onto US 319 North, US 80 East.
Sasa nini kinakuwa kinatusibu sisi wa Afrika, ndugu zetu? Kinachotusibu wa Afrika, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatusibu sisi wa Afrika. Cha kwanza ni ushamba. Ushamba, unajua mtu ukishatoka katika mji mdogo, na sisi wote tumekuwa, mimi mwenyewe nimetoka katika mazingira hayo, nimetoka katika miji ambayo kuona barabara zipo safi kama hivi, kuona miji imenyooka kama hivi, kuona watu wameendelea, watu wanavaa vizuri saa zote all the time, kuona magari mazuri, kuona miundombinu mizuri, kila kitu kinabadilika katika maisha, katika mazingira yako ndani ya usiku mmoja wa kutua nchi kama hizi za kwanza, nchi za dunia ya kwanza, Marekani, Canada, Ulaya, unakuwa unashangaa sana.
At the light, slight right onto US 319 North, US 80 East, then use the left two lanes to turn slightly left onto US 80 East. Use the left two lanes to turn slightly left onto US 80 East, East Jackson Street.
Umeona? Unakuwa ubongo wako unaenda crazy.
Continue on US 80 East for 2 miles.
Umeona? Unajikuta unataka ufanye kila kitu at the same time. Unataka uwe na marafiki wa kukupeleka club, unataka uende club, unakuwa unaenda crazy. Umeona? Hasa kama hauna mtu wa kuku calm down, labda awe mke au awe rafiki ambaye ashafika hapa muda mrefu, ashakaa Marekani au Ulaya muda mrefu, anakuambia hey kid, calm down. I know umefika hapa jana, kwa hiyo unaona magorofa na mazingira unataka uanze kuparamia. Sawa sawa, mtu ameona pombe mara ya kwanza anataka aanze kuiparamia pombe, anywe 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 anywe, utakuja kuzimia, watu watakubeba, mwisho wa siku utajiua. Umeona? Calm down, tafuta mtu ambaye mzoefu, an expert in those countries, atakulead in the right way. Umeona? Awe uwe mke, awe mpenzi, awe rafiki, cha kwanza hicho. Umeona? Akuonyeshe njia sahihi. Umeona? Kama huna, jaribu kutafuta kadri ya uwezo wako, sababu nchi kama hizi kujiendesha mwenyewe kwa akili yako kutoka wewe nchi ya dunia ya tatu. Tuseme dunia ya tatu, hatuzitukani nchi zetu za Afrika, ila tunazungumzia ukweli. Nchi zetu jinsi system ilivyo na nchi za Ulaya ni system mbili tofauti. Kwa hiyo kama huo sio mjanja wa kusema kutafuta watu sahihi wa kukuongoza, utapotea. Ni vile vile the same way mzungu au mtu ambaye ameishi Ulaya hajawahi kufika Afrika, aje mara ya kwanza kuishi Afrika, atakiwa apate nani? Expert wa nchi za Kiafrika, amuonyeshe njia na michongo na jinsi ya gani ya kusurvive Afrika. It goes the same way. Umeona? Unaweza ukawa umekuja Europe au Ulaya au umekuja US au mtu ambaye yupo US anaenda Afrika. Cha kwanza ni hicho, ushamba ule. Ushamba unakuwa unatukabili sana. Kwa siku unajikuta unajiingiza kwenye madawa, unaingiza kwenye ulevi, unakuja wewe. Cha pili ni pesa. Pesa bwana, sisi tunashindwa kuzicontrol kwa sababu tunavyoishi nchi zetu za Afrika, asilimia sana, nitazungumzia kwa nchi yangu Tanzania na statistic nazijua vizuri, Watu wengi tunaishi Tanzania wa majority, tuseme everybody, kuna watu matajiri, lakini majority of people tunaoishi Tanzania tunatoka katika maisha ya kimaskini sana. Mikoa yoyote, unaweza kuwa umetoka mkoa wote Tanzania au umetoka Dar es Salaam, watu wengi tunaishi katika mazingira maskini sana. Sasa tunapopata fursa za kuja Ulaya, lakini tumetoka katika nchi ambazo kwa siku ukipata dola wana uchumi duniani wanapigia hesabu kwamba Mtanzania wa kawaida anaishi chini ya dola 2 au dola 3 kwa siku, ambao ni kama dola kama 5,000 mpaka 10,000 tuseme kwa siku. Ndio Tanzania wa kawaida kipato chake ni 5,000 10,000 kwa siku, hiyo dola 2, dola 3, dola 4. Umeona? Kwa hiyo unapotoka katika nchi kama hizo alafu unakuja nchi kama Marekani, umetoka wewe kwa siku kupata shilingi 10,000 Tanzania shilling au kupata dola 2, dola 3 ni kitu kimoja umekiaccomplish. Sisemi kila mtu. Narudi kwenye pointi yangu hapa, nazungumzia watu ambao wengi tumetoka katika familia za kimaskini. Mwenzangu na mimi mwenyewe najiinclude hapo, tumetoka familia za chini. Ukipata ukipata 20,000 ya Kitanzania au ambao ni dola kama ngapi,
In a quarter mile, continue straight onto Georgia 29 South, Soperton Avenue.
dola kama 7 hivi, dola 6, umeachieve kitu kikubwa sana kwa siku. Umeona, pata pesa ya vocha tu umeachieve kitu kikubwa sana. Sasa unatoka kwenye hizo dola 2, dola 3, unakuja katika nchi kama hizi, unakuta kwa mwezi unaweza ukapata hata dola 3,000, dola 4,000 mpaka dola 5,000, nategemea na kazi gani. Kuna wengine wanaingiza pesa za ajabu, mtu kwa mwezi anaweza kaingiza hata dola 7,000 kwa mwezi.
Continue straight onto Georgia 29 South, Soperton Avenue.
Umeona, kuna wale ma truck drivers wanatuambia wanafanya kazi Marekani, kwa wiki wanaweza kaingiza hata dola 5,000 kwa wiki.
Continue on Georgia 29 South for 34 miles.
Kwa wiki au wiki mbili anaingiza dola 5,000 kwa mwezi, anaingiza dola 10,000. Kwa hiyo unakuta kutoka katika familia, lakini zungumzia average ambao watu ambao tunafika hapa Marekani kawaida, usizungumzia watu ambao wanaingiza pesa nyingi Marekani, tuzungumzia watu wa kawaida. Let's say unafika Marekani unaingiza dola 3,000 kwa mwezi, umeona, au dola 3,500 kwa mwezi, dola 3,500 let's say. Umetoka katika nchi ambayo ukipata dola 2 au dola 3 au dola 4 ni pesa nzuri sana, unafurahi. Alafu unafika mara ya kwanza unashangaa unaingiza dola 3,500 kwa mwezi. Umeona, tena unalipwa kwa wiki. Maana kila wiki pengine unalipwa, kila wiki mbili unalipwa labda nusu ya hiyo dola 3,500 ambao labda ni dola 1,250, dola 1,250. Umeona? Hiyo ni pesa nyingi sana. Kuna wengine labda tuseme let's say dola 4,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kila wiki labda unalipwa dola 2,000, wiki ya pili unalipwa dola 2,000. Hiyo ni pesa nyingi sana. Sasa kosa letu tunakuwa tunalifanya Waafrika wengi ambao tumetoka maisha ya kimaskini. Tunaanza kuzipiga zile hesabu, hai pesa nikiconvert kwa Kenya shilling, hii nitakuwa na pesa nyingi sana za Kikenya. Au nikiconvert kwa Tanzania shilling, hii nina pesa nyingi sana za Kitanzania.
Mm.
Umeona? Hapa ana milioni 10 hapa. Hapa na milioni 12 hapa. Umeona? Sasa unasahau kuishi maisha ya Marekani, unajikuta unaanza kwenye akili yako. Mwili wako unaishi Marekani, lakini akili yako inakuwa inaishi Tanzania. Your body live in US but your mindset live in Tanzania. That's the wrong thing.
Mm.
Umeona? Hapo unafanya unajikatili mwenyewe. Kwa sababu gani? Bills, unaishi hapa, unahitaji kuvaa, clothes are expensive, unahitaji kuweka mafuta, umeona, gas is expensive, unahitaji kukula, unahitaji kulipa umeme, electricity, unahitaji kulipa maji, all these bills, umeona, insurance, ikitokezea emergency, umeumwa, like medical emergency maybe, umeona gari yako imeharibika, sisi gari yetu imeharibika hii, tulitakiwa tulipe dola 2,300, 2300 kuifix hii gari kabla tujaanza safari.
Your insurance. Your insurance on your car. Car emergency.
Kwa hiyo utajikuta kama sio mtu ambaye wa kusave na kusema hii pesa ninayopata dola 4,000 sio pesa kubwa. Ikitokezea nimepata tatizo labda la kiafya au tatizo la kufix nyumba yangu au kufix gari au kufix chochote, itanikosti pesa nyingi sana. Na huku ikitokezea emergency kama hivyo, most of the time emergency are very costly in US or in Europe or these Western countries.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo unatakiwa uwe very alert and very, very careful. Umeona? Kwa sababu mwisho wa siku utajikuta kama unasema dola 4,000 na pesa nyingi sana, naweza nikatuma nyumbani, nikatengeneza majumba, nikatengeneza.
Unajikuta unaanza kuwekeza, unajikuta unapaparikia kuwekeza Afrika au kutengeneza, kutuma, kuwasaidia ndugu, kusaidia nini kwa wakati mmoja, wakati wewe mwenyewe ndo kwanza umefika hapa, huna hata muda mrefu. Umeona, kwa sababu tu unaona dola 4,000 unayopokea kwa mwezi ni pesa kubwa kukompea na maisha yako uliokuwa unaishi Tanzania, lakini kumbuka this is not Tanzania anymore. Umeona, this is not Kenya anymore. Kwa hiyo unashindwa ku control pesa yako. Mwisho wa siku inaingiaje? Unafilisika, you go bankruptcy.
Mm-hmm.
Umeona? Na ukitaka ukifilisika Europe is not a good thing. To go bankruptcy in Europe is not a good thing. To go bankruptcy in US is not a good thing at all.
You'll sleep on the street.
Utakuwa homeless, utasleep, utalala nje, umeona? Utakula vitu ambavyo huvielewi and nobody will care about you, nobody will help you.
You'll end up like people in Jackpot USA's video.
Umeona? Kama vile ninavyoonyesha video zangu, kuna watu wanalala homeless nje, utakuwa miongoni mwa wao. Na watu, kuna baridi. It's very cold here sometimes in winters.
Very hot.
It's very hot sometimes in summers. The weather is crazy.
Mm-hmm.
Na hautakuwa na bibi, baba, babu, mjomba wa kukusaidia. You will wish you can go back home, but you don't even have a ticket, money for ticket. Kwa hiyo mwisho wa siku unajiumiza mwenyewe. Save your little money. Hiyo pesa unahisi dola 4,000 unayopata, dola 5,000 sio pesa kubwa. Kwa Marekani sio pesa kubwa kabisa. Trust me, it's not a lot of money. It's not a lot of money. Unahitaji at least kusave for 10, 15, 20 years to save your money.
Mm-hmm.
At least. Sio umefika hapa tu mwezi mmoja, miezi miwili, hey, nishapata dola 4,000. I can buy anything now. I can go do anything now. No, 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 no. Save at least for 10 years.
Yep.
Umeona? Hapo at least unaweza ukabuy house, unaweza ukanunua nyumba, ukanunua gari, ukafanya chochote unachopanda, unachotaka. At least katika saving account yako inasoma pesa nzuri. You have a good amount of money.
Get yourself settled and have a good pocket.
Umeona? Umeona?
Cushion.
Je, katika mazingira mazuri ambayo ukisema hapa sasa napumzika sasa hivi, naweza nikasomesha mtoto au naweza nikafanya hivi, nikafanya hivi. Umeona? Lakini at the moment jaribu calm the F down. Calm the F down. Umeona? Najua umetoka katika mazingira magumu sana. Hii nazungumza kwa watu wote, nazungumzia hadi najizungumzia mimi mwenyewe. Sababu mimi namshukuru Mungu, I have someone to lead me and to help me, which is my wife. But most of people, they don't have that. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa you cannot control your emotions. Umeona? You cannot control your money and you go so excited and like okay, unakuwa una furaha, mwisho wa siku furaha inapitiliza, unataka uanze kutuma pesa usaidie vitu kama hivyo.
Don't let your emotions be the manager of your pocket.
Umeona? Money and emotion are two totally different things.
Don't let emotions be the manager of your pocket.
Yep. Don't let emotion be the manager of the pocket.
Mm-hmm.
Money and emotion are two different things. You cannot mix them. Umeona? Kwa hiyo usimix furaha yako na pesa. Usichanganye. Don't mix, usichanganye. Umeona?
You have to be logical.
Hivyo ndo vitu ambavyo vinatuumiza Waafrika wengi tunakuwa sasa hivi bwana, sasa hivi bwana na pesa bwana naingia bwana, nikikumbuka maisha yangu ya bongo yamekuwa magumu. Sasa hivi na uwezo wa kununua nyumba. Na Waafrika nyumbani wanaanza kukua, sasa hivi ipo Ulaya, tununulie nyumba basi hapa ipo nini, tununulie nyumba. No. Learn to say no.
Yeah.
Learn to say no to people that you think they care about you, you care about them. Learn to say no. Just be honest.
Yeah.
Sio kwa sababu tu upo Marekani watu wakaanza kukupump na he has money now, he's in Europe, he has money. No, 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 no. You work so hard for your money, you know that. Na ukifika hapo utajua mwenyewe pesa hapa tunaifanyia kazi, tunajituma sana kupata hii pesa. Umeona, they don't know that. So just learn to say no. Say, hey, I don't have money. I don't have money. No. Sometimes they'll tell you, hey, can you buy this house? Can you buy this? Can you buy? No. Say no.
Umeona, jifunze, jifunze, jifunze. Na kama sio kitu muhimu, jifunze hata kutotuma pesa kama sio kitu muhimu. Kama kitu muhimu sawa, unaweza ukafanya moja moja, unaweza ukafanya ukasaidia nyumbani. Siwezi nikakwambia usiweze kusaidia nyumbani kabisa. Saidia nyumbani muhimu, lakini usifanye kwa kupitiliza ukaanza sasa wewe ndo umekuwa bosi wa mtaa, bosi wa kijiji. You are not like a rich person in the village or like you are not a hero.
You're not meant to save everyone.
Umeona? Kwa hiyo hivyo nataka uelewe, saidia nyumbani utapoweza kusaidia, lakini wewe sio shujaa. Wewe sio shujaa wa mtaa, wewe sio shujaa wa kijiji. Wasema sasa umeenda Ulaya, sasa unataka usaidie kijiji kizima kitoka kwenye umaskini. Wewe sio rais wa nchi.
You're not the Bill Gates of Mbeya.
Umeona? You're not a Bill Gates of Mbeya or you are not a Bill Gates of Arusha or Mwanza or Kigoma or whatever. Umeona? Ishi maisha yako, save. Umeona? Ukijisikia unaweza kusaidia, saidia, lakini usipokuwa huwezi kusaidia, sema no. Just say no. Umeona? Usije ukaangukia pua na hao watu sasa hivi wanakwambia ah, jamaa ipo Ulaya, wanakuchekea. Mwisho wa siku hao ndo watu watakuja kukuponda ukiwa hauna. Ah, bwana huyu jamaa ameharibu maisha yake mwenyewe bwana. Alifikaga hadi Ulaya, alifikaga Marekani huyu. Alifikaga Canada huyu. Umeona? Alifikaga Australia. Umeona? Mwisho wa siku anaanza kukuponda. Guys, mkisikia kambi za kijeshi Marekani, hizi ndio kambi za kijeshi Marekani, unakuta ni hivi. Tumeingia Fort Stewart.
They're playing golf.
Wow. That's amazing. Angalia hii kitu ilivyokuwa kubwa na tumeangalia hapa Google ukubwa wa hii kambi Fort Stewart, na nitakuwa hapo kwa muda. Yaani nitakuwa hapo kwa muda kidogo. Yaani itakuwa ndo nyumbani kwa muda. Kwa hiyo siku hizi, kwa kipindi hichi, hizi rutini zangu, kila kitu vangu, video zangu zitakuwa ni humu Fort Stewart kwa muda.
USO.
Ambua ukubwa wa hii installation, watu waita installation, ambao unaweza kaita base au unaweza kaita installation na military base, whatever utakayoita. Hii ukubwa wake ni sawasawa na eka 270 na ngapi, sijui 70 na kitu hapo. Eka 270 na kitu ndio ukubwa wa hii installation. Oh bwana, USO, my favorite. Kwa hiyo guys, we have arrived. Kwa hiyo guys, hii ndio installation kama unaona. Umeona kwa hichi ni kijiji kabisa hichi. Kama Fort Leonard Wood, angalia ile helicopter. Helicopter. Kama Fort Leonard. Sasa hivi naingia hapa kama mwanajeshi, sio mwanafunzi tena aisee, najisi furaha. Nakuja hapa kama kamanda mwenyewe, sio yule mwanafunzi wa kupelekeshwa kwamba fanya sasa hivi mwanajeshi kama mwanajeshi. Fort Leonard Wood tulienda kama wanafunzi, kwa hiyo unakuwa unaogopa, lakini sasa hivi tunaingia kama wanajeshi wenyewe. Mungu atusaidie katika career yetu, maana hii ni career. Umeona, tutakuwa hapa tutaidumikia jeshi la Marekani kwa hii sehemu Fort Stewart kwa muda. Guys, hapo kuna inspection hapo mbele. Inabidi nionyeshe kitambulisho changu kama ni mwanajeshi na mtu wa hapa ndio endelee. Angalia magari. Unaweza ukasema upo kwenye kijiji, angalia magari yanaendesha watu. Unaweza ukasema nipo mjini fulani. Sio mjini. Hapa upo ndani tu, wanajeshi hao. Umeona? Humu wanaokaa ni wanajeshi na familia na watu ambao wameolewa au wameoa au watoto wa wanajeshi au ni ndugu wa wanajeshi, ndio watu wanaokaa humu. Lazima uwe una connection na mwanajeshi ndio ukae humu ndani ya installation. Hii sio mji, hii ni installation. Kwa hiyo kitu kingine nilikuwa nataka niongelee katika hii video ni kwamba usichague kazi ukifika Marekani. Please usichague kazi. Ukifika Marekani, nataka niongee kwa ufupi kwa sababu tushaingia hapo, inabidi tufanye mambo mengine ya maana, lakini nitafupisha hii point ya mwisho kwamba ukifika Marekani kama umetoka Afrika usichague kazi, fanya kazi yoyote, hata kama ulikuwa una vyeti kutoka Afrika, sijui umenini, hata umekuja hapa umesoma, usichague kazi, fanya kazi, pesa ni pesa. Ukishapata experience ya kutosha, unaweza sasa ukaenda kwa kazi ambayo unaitaka wewe, kazi ya luxury, kazi mwenyewe unayotaka. Lakini mwanzoni usichague kazi, piga kazi yoyote ili mradi upate pesa ya kusurvive Marekani. Kuna watu hapo wamezaliwa Marekani, wamekuwa Marekani, wameenda shule, wana call, wana degree na hawana kazi zile za kusema kama daktari, hawana kazi zile za kusema daktari au kama nini, wanafanya kazi yoyote mpaka aje kupata kazi anayotaka. Maisha hapo hivyo sometime. Usiwe mchagu, pick and choose, don't pick and choose. Chagua chochote, fanya chochote.
Alright guys.
This is the town of Hinesville.
Oh, this is a Huntsville. So inside the installation?
Mm. We left it.
Oh, it's just,
We went through the installation in order to get here, apparently. Still figuring this out.
oh.
Still figuring it out.
Wow, this is surprising me now.
Mm-hmm.
So we are outside the installation right now. Seems like, I mean, I don't know. Maybe. Tumetoka nje ya installation nahisi. Lakini nahisi ile gate lilokuwa tumeliona pale nyumba ni gate la kutoka nje.
Left, Frank Cochran Drive.
Guys, this area is so beautiful, guys. Ah, siamini kama ninakaa hapa kwa miaka, sitaki kuitaja miaka yangu kutoka hapa, lakini nitawaambia maybe in future, lakini ile sehemu ni nzuri jamani.
Continue on Frank Cochran Drive for half a mile.
Kwanza ipo karibu na huduma za kijamii nyingi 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 za kutosha. Yaani ipo hapa mastore, hospitali, kila kitu unachokitaka kimezunguka hapa. Umeona? Ah, hii sehemu ni nzuri sana sasa jamani. Ah,
In a quarter mile, keep left to stay on Frank Cochran Drive, Veterans Parkway.
I say nimeenjoy. Hata hii nimeipenda kuliko hata Fort Leonard Wood nilivyoenda kwa mafunzo. Fort Leonard Wood imekaa kinini sana, yani imekaa kimafunzo mafunzo sana, imekaa kikatili katili, yani inatisha. Umeona? Lakini hapa tumezungukwa na nyumba nzuri, tumezungukwa na mastore mazuri, yani wow, look.
Those are apartments.
Keep left to stay on Frank Cochran Drive.
You can rent here. Wow, it's beautiful. I love Fort Stewart already.
Mm-hmm. Wow, those are all apartments there.
Wow. Hizi ni choke point ya hapa Fort Stewart, Georgia. Unaingia hapo na checkpoint hiyo. Na ofisi hapo. Kama sio mwanajeshi uingie hapo, lazima uwe mwanajeshi. Na kuna wanajeshi hapo ndo wanafanya kazi hapo. Sio kila mtu anafanya kazi na hapo, ni wanajeshi pekee yake ndo wanafanya wenyewe. Ah, wanajeshi tumeingia. Tumepita hapo kwenye checkpoint. Na jamaa alikuwa anafanya kazi hapo checkpoint ni E3 tu yani. Amenizidi renki moja tu juu. E3 ipo anapiga kazi hapo getini. Anacheki watu in. Alright guys, tumeingia ndani ya installation. Hii lote installation, hizi nyumba, kila kitu unachokiona ni ndani ya installation sasa hivi. Unaona? Kila kitu unachokiona. Angalia barabara za ndani ya installation zilivyokuwa zimetulia. Umeona? Kila kitu kipo on point Marekani bwana. Ah, see. Furahi sana kukaa kuja hii Fort Stewart. Alright guys, bye. Yeah, they didn't have a library.
Medical clinic.
Medical clinic?
That's where I could work.
Oh yeah, you can apply for a job here.
Oh, I'm going to. I'm going to drop CVS's ass.
Turn left onto Hayes Road.
I'm tired. I worked there a little bit, and I'm gone. I'm gone. I don't want to stay
In a quarter mile, turn left onto French Road.
Hii ni kambi guys, eh? Sio tunazunguka mitaani huku. Ah, hii ni kambi yote. Hizi gari zote ni wanajeshi au familia ya wanajeshi au watu wanaohusiana na wanajeshi.
I could work at the post office though.
They even have a hospital right here guys. Angalia kuna hospitali kubwa ndani ya jeshi.
Continue for 1 mile.
Wow. So nice. Lakini jeshi zote zina hospitali. Nimekumbuka hata Fort Leonard Wood, Missouri walikuwa na hospitali.
This is...
Lakini yeah, I'm so excited. I don't know what are these. What are these? Are these buildings? Maybe an offices? I don't know, maybe something like that maybe.
Oh, barracks.
Oh, barracks? Oh, this is for single soldiers.
Yeah, for like single soldiers.
Ah, ukiwa mtu ambaye hujaoa ndo unawekwa humo kwenye ma barracks. Ona kama watu mmeoa kama sisi, kuna special housing for sisi kwa watu ambao wameoa.